Kasi Media. Wow.
Yeah, kutokea makao makuu ya Kasi Media Kinondoni, hapa ndipo tunapatikana, lakini pia tukiwa tumesalia siku chache kumaliza mwaka 2022. Tunafahamu kwamba kwenye kiwanda cha muziki Bongo Flava wasanii wengi sana wamekuwa wakitoa album zao, na miongoni mwa wasanii ambao wametoa album ni pamoja na MARIOO, Jux, Alikiba, Diamond Platnumz na wasanii wengi. Lakini pia nahitaji kupitia kidogo kwa The Kid You Know. Hii ni miongoni mwa album ambazo zimeachiwa mnamo tarehe 9 Disemba mwaka huu. Tunafahamu kwamba kila inapofika tarehe 9 Disemba ni maadhimisho ya siku ya uhuru kwa hapa Tanzania. Tunakamilisha takriban miaka 61, kwao tunaendelea kucelebrate kile ambacho waasisi wa taifa hilo walituachia. Na kurudisha kwa The Kid You Know, hii ni album ambayo iliachiwa hiyo tarehe 9 Disemba ambayo nimekuambia, na ni album ambayo ina nyimbo takriban 17 na yote of course ni mawe na yamekuwa yakifanya vizuri, na hii ni baada ya kuliliziwa hiyo siku official ambayo nimekuambia, na tumekuwa tumeona impact ya album ya The Kid You Know kwenye mitandao mbalimbali ya kusikiliza, lakini pia kupakua muziki, na imekuwa na impact kubwa kwa MARIOO. Lakini pia miongoni mwa nyimbo ambazo zinapatikana kwenye album ya The Kid You Know ya mtaalam MARIOO ni pamoja na My Life. Hii ni nyimbo ambayo imekuwa ikielezea situation ya MARIOO kuanzia alipoanzia. Tunafahamu kwamba MARIOO kabla ya kuwa mwimba muziki alikuwa fundi gereji. Kwa ukisikiliza vizuri hiyo nyimbo namba 1 inaitwa My Life, ni nyimbo ambayo imeelezea maisha ya MARIOO kwa ujumla, na kuna miongoni mwa mistari ambayo nimekuwa nikifuatilia na kuipenda ni pamoja na mstari unasema wanakuwa wanatupiga majungu, sisi tunaona kama sisi tunachukulia kama ni changamoto. Kwa hiyo ni miongoni mwa nyimbo ambayo ukisikiliza vizuri ndani yake ina inspiration za kutosha kama kijana ambaye unapambana kuhakikisha kwamba unazifikia ndoto zako. Sasa the good news ni kwamba MARIOO amezidi kuonesha ukubwa wake ama amezidi kudhihirisha ukubwa wake kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava, na hii ni baada ya kutuonesha mjengo wake akiwa amekaa kwenye gari zake mbili zile, amekuwa afa akaandika ujumbe fulani hivi ambao umekuwa ukitoa viashiria kwa mashabiki kwamba ni muziki gani ama ni waanze kutoa video ipi kati ya zile nyimbo 17 ambazo MARIOO ameziachia. Na of course nyimbo zimekuwa na impact kubwa sana, ukiachilia kufanya vizuri kwenye mtandao wa YouTube. Tumeona nyimbo kama I Miss You aliyomshirikisha Mfalme King Kiba, imekuwa ikifanya vizuri sana, lakini pia kuna nyimbo inaitwa Alone, Kusiwezi, Hapana. Ni nyimbo ambazo zimekuwa zikisikilizwa sana, lakini pia hata kutembelea kwenye mtandao wa TikTok zimekuwa zikifanyiwa sana challenge. Kwa hiyo tunaona MARIOO anazidi kudhihirisha ukubwa wake kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia anaipa picha gani generation ambayo inafuata, kwa maana ya kwamba muziki unahitaji muda. It means that kila siku tunaamini katika muda. Muda unapokuwa umefika hamna kinachoshindikana. Kwa hiyo tuzidi kupambana na kuamini katika muda kama MARIOO alivyoamini katika muda, na hivi sasa tunaona impact ya MARIOO kwenye muziki wa Bongo Flava. Na kwa sasa ukizungumzia the A-list ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava, huwezi kuacha kumtaja MARIOO kwa sababu amekuwa akizungumziwa sana. Sio tu wasanii wengine wamekuwa wakizungumziwa kwenye masuala mazima utengenezaji wa kiki na hapa na pale, lakini MARIOO tumeona akiwa akifocus sana kwenye muziki wake, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye amekuwa haoneshi interest za kuweka mahusiano wake wazi, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye yuko low key, lakini siku ya jana ameweza kutuonesha mjengo fulani hivi ambao uko very expensive. Sasa miongoni mwa maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa ni pamoja na ile nyumba ni ya MARIOO ama ndio hivyo tena promotion ya album ama vipi, lakini sisi tunaamini kwamba unapokuwa umefanya kazi nzuri hamna kinachoshindikana. Ndio hivyo ilivyo kwa MARIOO. The Kid You Know ni album ambayo nakumbusha tena inazidi kufanya vizuri sana, lakini pia hata challenge kule TikTok ni balaa. Of course endelea kufuatilia Kasi Media kwa taarifa zaidi, lakini pia asante sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, lakini pia asante sana kwa wewe ambaye umetufollow kunako Instagram yetu ya Kasi Media, lakini pia TikTok, Twitter, pote huko tunapatikana kwa jina la Kasi Media. Na nikufahamishe tu kwamba tunaelekea kufunga mwaka of course, na mambo mengi yanaendelea kuja kupitia Kasi Media. Kwa kikubwa endelea kusubscribe na kutana na notification. Jina langu mimi ni Yusuf JR. Tusomane hapa hapa kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kwenye Kasi E.